Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So kuna story fulani hivi ya mse fulani hivi wa Tanzania. Unaona? Kwanza Tanzania niliwaambia basi mko nyuma. So uman alichochwa na agent wa usafiri wa kwenda US. Unaona? Kamwambia mlipe do fulani nini nini atampeleka US. Sasa usikii huyo man akambukia flight to Nairobi, mti yangu. So Nairobi ndo US. Usikia aliambiwa kupanda ndege haikawii, unaona? So si wanaenda US, wakafika Nairobi. Ule msee akacheza na rada nini nini, wakabukiwa hoteli base fulani hivi. So for one week kijana alikuwa akiishi Nairobi kwa hiyo hoteli akijua ako US. So venye amekuja akagundua kumbe ni Kenya. Msee ameleta ngori, msee amelia, msee karibu wa faint uski. TZ. So msee yani anaamini Nairobi ni US. Inamaanisha msee we are developed as a country. Country iko mbele. Kama Mtanzania anaweza dhani ako majuu, basi tuko majuu. Unaona? So hii vita ya TZ na Kenya hiyo imeisha. Hiyo inaonyesha hiyo 10-0. Hiyo ina comeback, hakuna vile itakuwa na comeback. Hiyo ni own goal. Unaona? Otherwise mambo iko fresh nini nini. Skits wase walifanya ngori ngori. Unaona msee nimeona amewin kwa hizo maskit zote za about Samia, about TZ versus Kenya ni Mokaya. Mokaya na Mluo, za Mluo pia ni ngori. So hao wawili ndo wamewin according to me. Mi number 1 naweza pea Mluo, number 2 naweza pea Mokaya, number 3 naweza pea Eric Omondi. Yeah, Eric Omondi hapo hivyo sasa. But nice, it's a nice move. So saizi tuna attack country gani next? Nilikuwa nimesikia inafaa tu attack Ethiopia, kwa sababu Ethiopia wako 2017 as we speak. And I think it's because they are using the right calendar. Sisi tunatumia calendar wrong. Kalenda ya wakoloni, kalenda ya watu fulani hapo hivyo. Wambwak ni wali change nini calendar. Unaona? But hiyo ya Ethiopia nadhani ni legit. So Kenya ilikuwa imesema next ina attack Ethiopia, watu waeleze kwa nini wako 2017 na sisi tuko 2025. Hiyo mimi sitahudhuria kwa sababu mimi naamini hiyo yao ndo ni right. Hii yetu iko corrupted. Unaona?
Adios muchachos.